Tumeona tunavuka daraja lile, watu wanapiga picha, yale ndio maendeleo. Lile daraja halina siasa bana. Hakuna mwanasiasa, hakuna kabila, hakuna dini. Leo tunaona mama anasema anakuja hapa mabasi hapa ya shap shap, hayana dini, hayana kabila. Sasa inakuja kutokea watu walikuwa wanadhani kwamba na akili yao bado inawaumiza kusema rais huyu ni wa mpito. Huyu sio rais wa mpito, ni rais wetu. Na kikubwa zaidi kinachotokea, kuna watu walifanya ujinga kuwagombanisha na wananchi. Wananchi wa Tanzania wamegundua kwamba mama anaupiga mwingi, wamehamisha hisia zao, wamezipeleka sasa kwa mawaziri, kuwagombanisha kati ya rais na mawaziri wake wateule. Mimi nataka niwaambie lile kundi wanajijua. Wananchi wa Tanzania wanaelewa. Ni kikundi cha watu 4, 5, 6, 7, wanajijua. Wapo mle ndani na muda mwingine wananunua mpaka vyombo fulani hivi viwe kila siku vinawatangaza wao tu, wakiongea wanatajwa wao tu, wanaona wameikosoa serikali au wamemkosoa waziri fulani. Si ujanja. Ujanja ni kuwa mzalendo katika taifa lako. Ujanja ni kuisapoti serikali yako. Ujanja ni kushikamana. Niwatolee mfano tu jambo dogo. Niwatolee mfano jambo dogo sana. Na ninakiri ni jambo dogo. Nawatolea mfano jambo la TANESCO ambayo iko ndani ya Wizara ya Nishati. Jamani, umeme haujaanza kukatika leo. Watu wanataka tuundie tume TANESCO. Unaondoa tume mke au unaandia tume mwanaume ambaye amekuoa leo, kesho unamuundia tume eti mtoto mbona hapatikani? Wizara ni ngeni. Natolea mfano tu hii wizara. Kuna wizara nyingi hapa, lakini naomba nitolee mfano hii wizara ya nishati. Wizara hii ya nishati ni ngeni. Wakurugenzi wa bodi wapya, waziri mpya, mkurugenzi wa TANESCO mpya. Leo hii wanatokea wabunge fulani wanaundia eti tume, eti undiwe tume TANESCO. TANESCO ipi? Lakini naenda mbali zaidi, nawatolea mfano Japani ile. Japani mnayojua nini? Nchi kama Japani ina miaka 35, 31, sorry. Ina miaka 31 umeme haujawahi kukatika. Lakini ndani ya miaka 31, nyuma ya miaka 31 ilikuwa ni vurugu. Na vurugu ile ilikuwa inapatikana wapi? Walikuwa wanajipanga kutokukatika umeme. Kuna majenereta, kuna vyanzo vya maji tumevivuruga vuruga sisi wenyewe, tumevamia wananchi kwenye vyanzo vya maji. Kuna majenereta, tunahitaji mainjinia waanze kujua hizi jenereta tunazalisha umeme kiasi gani. Sasa hapa kuna sifa tu kwamba huyu waziri huyu anaonekana akishaini huyu itakuwa balaa, akishaini huyu waziri itakuwa balaa. Sasa mteule wa rais unampinga, rais mwenyewe unampinga, ukimwona akikupa nafasi ya kuongea unamsifia. Sasa tunakwenda wapi? Nje ya sanaa yetu sisi ni raia. Sisi ni raia ambao tunahitaji maendeleo, hatuhitaji kurudishwa nyuma tena. Mnaunda tume, hiyo tume turudishe sasa miaka 10 nyuma. Tuanze kujua miaka 10 nyuma patakalika mule bungeni? Hapakaliki. Lakini hawa mnaosema tuunde tume, tuunde tume kwanza za zile nyavu zenu mlizowatesa wavuvi, zile nyavu zilizochomwa, tuunde tume. Patakalika? Hapakaliki. Mnabaki kumshika shati mtu kila akitaka kupiga hatua mnaambia, ah bwana, kwani umeme unakatika katika? Jamani, ile ni technology. Leo hii awamu ya huyu mama, ngoja niwape chanzo kimoja. Awamu ya huyu mama, changamoto zipo, lakini changamoto hizi zinatatuliwa kwa kushikamana.
Zamani miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunasema Tanzania haina maendeleo, tunarudishwa nyuma, hakuna hapa serikali nini na nini. Wanaoturudisha nyuma nani? Tulikuwa tunasema vyama vya siasa, upinzani. Upinzani hawataki kutuolea maendeleo. Watu walikuwa wanasema hivi, upinzani hamna maendeleo, wanaturudisha nyuma sana. Haya, niwaulize sasa hivi, bunge lina upinzani sasa hivi? Bunge lina upinzani? Hamna. Wabunge wote wa chama tawala, nani anawarudisha nyuma? Sisi wenyewe kwa wenyewe. Ni aibu, ni aibu. Kwa sisi, haya ni maoni tu ya raia, ni maoni ya raia wema kuliomba bunge na wabunge wengine wameingia kiujanja ujanja mule wamo ya, tunaomba tu kwamba ifike mahala tuwape sapoti mawaziri hawa, sio lazima tuwe nishati awe kwa Doto kule madini, wapeni. Nenda kwa Ummy Mwalimu, wapeni. Wapeni nguvu ya kufanya kazi kumsaidia mama.